Mfano huu mguu umewekewa vyuma 10 sasa hivi vimo ndani humu, amepasua akaweka kuanzia hapa mpaka vimo vyuma 10, lakini humu goti zile za kushika za kufanya lifanye movement goti zilikatika.
Vimo ndani humo. Zile zilikatika.
Kwa hiyo wanasema si rahisi, hautapona kiasi ambacho utarudia kama ilivyokuwa, haitawezekana.
Sawa.
Ilipoyumba nikafikiri sijaumia sana, nikagonga hili goti tena. Huu mguu ulishavunjika mara 7 na huu ukawa nimegonga goti chini. Nikajiamini kwamba sijaumia, nikaanza kutumia waganga wa kienyeji, lakini tulipiga picha hospitali pia kunitibu kuunga.
Ukutibu waje kuunga kenye.
Kwa hiyo mguu ukaonekana kuliko kuunga unapinda. Nikawa nimeongea sasa na kanisa
Mchungaji Amos amekuja. Mchungaji Amos rafiki yangu, njoo baba. Wewe utatoa shuhuda nyingi baadaye. Tutashirikiana pamoja nami katika vipindi nitakavyovieleza kumuelezea huyo Bwana. Nafikiri Mchungaji Shigela unajua sana nikisema hivyo. Asante James, najua unajua vitu. Mchungaji Amos, tafadhali njoo tu pole pole, pole pole. Amezunguka eh? Asante, njoo pole pole mchungaji wangu. Natamani vitu ambavyo Mungu amevifanya kwa macho yako, na surprise ikawa sio ya masimulizi, ikawa ya namna Bwana anavyofanya. Tutaomba kwa ajili yetu, maana tupo katika mikutano hii, mimi pamoja na wachungaji, ili tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akafanye vitu tofauti.
Okay, hapa tulipo ni kanisa la Hanihani, ni wilaya ya Igunga.
ya sawa
Tumekuja kwa ajili ya mkutano wa ATAPE retreat ya mwaka 2020. Mimi kwa majina naitwa Gerard Guja, ni mshiriki wa kanisa la Murusi, lakini ni mwana ATAPE.
sawa ya
Lakini kitaaluma mimi ni mwalimu ninayefundisha, nimesomea taaluma ya watu wenye ulemavu.
okay.
Niko halmashauri ya mji wa Kasulu.
Asante sana, nashukuru kukufahamu.
Okay. Ndio, asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Amos Peter,
Ndio.
na sasa niko mtaa wa Muganza kule wilaya ya Chato.
Ndio.
Nimekwenda pale baada ya kuwa nimetoka hapa. Hata kanisa hili ambaye amelianzisha mpaka likajengwa ni mimi.
Ndio.
Na kipindi naanzisha hili kanisa ndipo nilipata ajali ya kwanza.
Pole sana.
Nikapata ajali ya kwanza baada ya ubatizo. Kisima kilikuwa hapo, eneo hili lilikuwa jangwa na uwanja huu tulipambana na kanisa hili nimeacha, nimeliezeka kila kitu kasoro nafikiri kupaka rangi na vigae vilivyomo ndani, lakini mambo mengine niliacha yamekamilika. Sasa wakati tunajenga hili kanisa ndio nilipata ajali. Tunajenga kanisa tunafanya na mahubiri hapa hapa. Tulibatiza watu 106.
Sawa.
Pia nilibatiza watu wachache, lakini wakati nimemaliza ubatizo wa kwanza na wa pili ndio nikapata ajali ambayo ilifanya mguu huu ukavunjika mara 7.
Ilitokeaje?
Nikawekewa vyuma 13. Hiyo ajali niliipata wakati naenda kukusanya vyakula na kuwapokea waliokuwa wamepata pancha na pikipiki kwa ajili ya vyakula vya wahudumu waliokuwa wanahubiri hapa, kwa sababu ulikuwa ni mkutano mkubwa pia wa Union.
Ndio.
Hiyo ajali ilinitesa sana kwa sababu nilitaka kukata mguu, nimeenda hospitali yetu ya hapa Nkinga wakashindwa, wakaweka POP tu, mguu wakahisi ungeoza. Nikaenda Singida, nimekwenda kwa watu ambao ni wataalamu wa kuunga, wamekula hela nyingi sana, lakini pia sikufaulu kupona kama nilivyotarajia, mpaka nilipoenda Dar es Salaam kwa dokta mmoja bingwa ambaye sasa ni marehemu Dokta Baki.
Okay.
Na kipindi hicho nimepata hiyo ajali, nilipata shida kwa sababu pia nilifanya sawa uinjilisti. Kuna kipindi nimehubiri mtu, tumelala kitanda kimoja, katejista aliongoka wakati akabatizwa hapa hapa.
Hongera sana.
Kwa hiyo changamoto hiyo Mungu akasaidia ikaisha, nikaanza nikapumzika kidogo tu, kaomba likizo ya kwa ajili ya masomo, nikakaa kama miaka miwili, lakini nimejenga hapa pia Igunga na familia yangu iko hapa. Basi nikatoka nikawa nimemaliza masomo niliyokuwa nayasoma, nikawa nimepata nafasi tena conference ikanipanga kwenda hapo Chato. Nimefika pale Chato, Mungu pia akaendelea kutubariki. Tunafanya kazi ya Mungu kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo pale Chato.
Kwenye mtaa ule, mtaa ambao kwa sasa ni mtaa wenye makanisa 15 na makundi 15. Na
Labda kwanza turudi nyuma, utupe ilitokeaje ajali ya kwanza
ya ajali ya kwanza ilivyotokea ni nilipokuwa naendesha pikipiki, mtu mmoja ambaye wala sikumfahamu, lakini baadaye tulimfahamu, alikuwa anakimbia, aliona traffic akawakimbia. Alipowakimbia ndipo akaja ghafla akanigonga pembeni wakati anakimbia matrafiki, nikiwa na mimi na pikipiki yangu.
ukiwa na pikipiki yako na wewe?
Kwa hiyo nikawa nimeanguka kwa sababu nigonga pembeni.
Ndio. Sawa.
Na akawa sasa yeye kwa kuwa alikuwa tukio alikuwa amelikabili, mimi sikujua ametoka wapi, nikawa nimeanguka. Kwa hiyo ndivyo ilivyonipata ajali hiyo ya kwanza. Lakini vile vile hata yule mtu tulimgawia Biblia tukafikira ataongoka, basi hakuongoka. Lakini pia nimeshapata taarifa kwamba maisha yake hayako vizuri, japokuwa tulishughulika naye na walipomkamata polisi nikatangaza kumsamehe wala sikumfuatilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ajali ya kwanza ilikuwa katika mazingira kama hayo.
Ndio.
Sasa nilipoenda hapo Muganza kwa ufupi vile vile mwaka
Ilikuwa mwaka gani? Hiyo ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
2015, 2015
Ndio, natumia tano. Baada ya kutoka hospitali sasa ukaenda ukahamishiwa wapi?
nikahamishiwa sasa Muganza, nikatoka hospitali nikafanya kazi hapa, tukaimarisha mpaka hili kanisa tukalijenga unaloliona.
Okay, baadaye ndio.
Nikawa sasa nimehamishwa 2000 na nimehamishwa, nimetoka hapa 2019, 2018, 2018, 19, hii 20 mwaka wa tatu niko Muganza sasa.
2000 na ngapi hiyo? Kwenda Muganza. Kwenda huko Muganza ndio.
Ya.
Ehe.
Sasa hapo Muganza ni mtaa mkubwa kwa sababu na makanisa 15 na makundi 15.
Sawa.
Na 15 hayo miongoni mwao manne tena yameomba kutengwa kuwa makanisa.
Sawa.
Kwa hiyo utakuwa ni mtaa wa makanisa 19.
Hongera sana.
Ya sasa kwa sababu ya hilo mtaa mkubwa inanilazimu ili washiriki wasinione kama sifanyi kazi na siwahudumii, na lazimika kuhubiri makanisa manne kwa siku, wakati mwingine kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Naweza kwa sababu makanisa mengine sio mbali, naweza nikahubiri kanisa hili shule ya Sabato lesoni nikaibadili, wakaja kuijifunza lesoni baadaye nikahubiri ule muda wa mgawanyiko. Nikimaliza kuhubiri naenda huko wamemaliza mgawanyiko pia nahubiri kanisa lingine. Alafu mchana nakuwa na makanisa mengine ya kuhudumia. Na ndio ila angalau niweze kuwafikia makanisa wasije wakaraumu ninawatelekeza.
Kwamba mchungaji hazunguki makanisa.
Kwa sababu kwa mchungaji hazungukii washiriki.
Ndio.
Kwa hiyo hilo pia ninapata ajali. Siku hiyo nilikuwa nimehubiri makanisa manne kwenye zile siku 100 za maombi na kipindi cha corona.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nitembelee makanisa kwa kuwatia moyo kukabiliana na hiki kipindi kibaya cha ugonjwa huu uliokuwa umetokea wa corona. Sasa nilichokifanya wakati hapo tena nikasema nilikuwa kwenye maombi ya kufunga, ndipo nikakutana na mbuzi usiku zinaswagwa barabarani kama mbuzi 20 hivi, nikiwa na pikipiki.
Ukiwa na gari. Ndio.
Nilikuwa naendesha mwenyewe.
Unaendeshwa sawa.
Ilipoyumba nikafikiri sijaumia sana, nikagonga hili goti tena. Huu mguu ulishavunjika mara 7 na huu ukawa nimegonga goti chini. Nikajiamini kwamba sijaumia, nikaanza kutumia waganga wa kienyeji, lakini tulipiga picha hospitali pia kunitibu, kuunga.
Ukutibu waje kuunga kienyeji.
Kwa hiyo mguu ukaonekana kuliko kuunga unapinda. Nikawa nimeongea sasa na kanisa, viongozi wa jimbo wakanishauri niende Heri kwa sababu tuna mtaalamu wetu kwenye hospitali yetu ya Heri Hospital.
Ndio.
Ni wakati nakwenda tena hospitali na dereva na gari ya mshiriki sasa, ndipo tena tukakutana na ajali nyingine.
Hapo mlikuwa mmefika wapi?
Tumefika Busunzu.
Kutokea
Hapo sasa tumetoka Chato tunaenda na gari yetu tunaenda Heri Mission, tukakutana na pikipiki akaikwepa.
kuja Heri Mission.
Alipoikwepa kwenye zile kona za Busunzu, kama unapafahamu umetoka Kibondo, zile kona chini ya mlima, gari ikapiga kulia, amemkwepa, ilimshinda kwa sababu ilikuwa ni rough road, ikamrudisha kushoto, ikawa imetuangusha chini. Kwa hiyo ikawa ni ajali ya pili, tukawa na hali ambayo haikuwa nzuri, lakini hata hivyo tulitokamo tukawa na uwezo wa kutembea, na nilikuwa mimi na mke wangu na dereva na abiria mmoja tulikuwa tumempa lift, lakini na yeye alipata shida, ila baadaye tunawasiliana naye anasema alishapona na hakuwa Mwadventista Msabato.
Na dereva.
Sasa baada ya hapo tulipofika Heri wakapiga picha wakasema mguu huu hatuuwezi, tatizo hili ni kubwa.
Sawa.
Ikabidi niende Bugando. Sasa nilipoenda Bugando tumefika pale wakasikitika sana kwamba nimechelewa mguu sana, ndio wakanipa appointment ya kufanya operation.
Ile appointment ya kufanyia operation sikuogopa, lakini wakati nafanyia operation nimelazwa kitandani, nimepigwa sindano za zile za usingizi,
Ndio. Sawa. Za kuondoa ili usipate maumivu.
maumivu yasisikike. Kwanza unajua sasa hivi madaktari wetu wakati mwingine kama sehemu zile hospitali hizi za zenye shule wanawasaidia na wanafunzi wao kuwafundisha na nini. Kwa hiyo nilipigwa sindano karibu 3 mgongoni, wanatafuta jinsi, baadaye daktari akawaelekeza, nikawa nimehudumiwa vizuri.
Au kwa hiyo ulifanyiwa na mwanafunzi
Kwa hiyo nilipata maumivu makali pia, maana nilipigwa sindano 3 mgongoni za kafuti, ambao pia baadaye nilimwambia daktari hii sio sahihi, kwa sababu uti wa mgongo sio wa kuchezea.
ambayo haikuwa sahihi. Haikuwa maelekezo.
Basi wakawa wamenihudumia vizuri na nikalala, wakafanya operation. Sasa jambo la kusikitisha, wakati nafanya operation tena ambalo lilinipata, wakasema wamereplace vyuma vya kuweka ndani na wameisha nipasua.
Ndio. Wame misplace.
Wamenipress, yani wameshindwa kuelewa vimeenda wapi.
Hawavioni.
Nafanyia operation. Sasa ikabidi daktari wameniambia, mchungaji, vyuma tumevipoteza. Sasa na wamesha nipasua, nikavuja damu, hali ikawa ni mbaya.
Kwa inabidi
Ilipo hali wakati iko mbaya, kafuti tena ikaonekana sasa ikaisha kabla hawajanishona. Ikabidi sasa wanipige, maumivu yakaanza.
ukaanza kupata maumivu.
Wananishona, nasikia nawaambia hapana, naumia. Wakasema ngoja tuangalie kama naumia. Kweli wakatesti, wakasema ni kweli naumia. Wakanipiga ya mwili mzima. Zikawa na nini? Ganzi mbili.
Mbili.
Sasa hizo ganzi mbili pia ziniletea matatizo, kwa sababu baada ya hapo ikaonekana kwamba ganzi inaelekea kutoka, ndio wakasema huyu amevuja damu nyingi, inabidi tumuongezee damu tena. Nikaongezewa damu. Nilipoongezewa damu, baada ya siku mbili tatu, hali yangu ikawa ni mbaya, siwezi lolote, na bado nikapata shida nyingine, njia ya haja kubwa ikatoka. Kwa hiyo nikawa na maumivu sasa, njia ya haja kubwa imetoka, kwa hiyo siwezi kuvaa chochote, yani naona njia ya haja kubwa ikitoka huwezi hata kujisaidia vizuri. Kwa hiyo nikapata maumivu tena mapya sasa.
Na hapo sasa ulikuwa unasaidiwa na nani?
Hapo nilikuwa na mke wangu, ndiye alikuwa ananisaidia huduma zingine, maana mambo yote si lazima uwe unajisaidia umelala, mambo yote tunayafanya hivi umelala.
Ndiye alikuwa anakusaidia huduma zingine. Uhudumiwe. Ndio.
Basi daktari akanitia moyo tu, bwana, hii tu ni mambo kama hayo. Wengine wakaanza kuwa na mashaka na damu niliyowekewa kwamba inaweza ikawa labda ilikuwa imechoka au ilikuwa inaelekea kuharibika. Basi lakini mimi nikaendelea kusema Mungu ni mwema, kwa sababu kwenye theta amenitoa, nimeongezewa damu na hii imetokea tena ya nani ya njia ya haja kubwa, siwezi kusubiri ni nini kinachoeleweka, ni kumsubiri Mungu tu, tuangalie anachokifanya. Ukweli ni kwamba mpaka leo sasa nabaki natembea na fimbo moja. Nilikuwa na fimbo mbili, nimebaki na fimbo hii moja, na mkono wa Mungu nimeuona katika hii ajali, kwa sababu nimejikuta maumivu yanakuwa makali, na daktari akaniambia ili goti lako halitapona, halitarudia kama lilivyokuwa, utapata maumivu makali na hayana dawa.
Ndio.
Miongoni mwa watu ambao wamenitia moyo ni Pastor Kasika, kwa sababu na yeye pia ana shida ya maumivu ya goti, alipata shida na yeye akasema chanzo ilikuwa ni ajali kama hiyo. Akaniambia, mchungaji, upasi kukata tamaa na lazima ukubali katika maumivu, utafute jinsi ya kumuona Mungu na ulizike. Kwa hiyo ikafika kipindi hata vidonge nikaviacha tu, nikasubiri kwamba basi maumivu lazima niyakubali,
Kwa hiyo katika uchunguzi wao wanagundua nini?
lazima niyakubali.
Wanagundua nini kwamba kulipotokea shida gani kwenye mguu?
Kwenye mguu mifupa humu, mfano huu mguu umewekewa vyuma 10 sasa hivi, vimo ndani humu, wamepasua akaweka kuanzia hapa mpaka vimo vyuma 10, lakini humu goti zile za kushika za kufanya lifanye movement goti zilikatika.
Vimo ndani humo. Zile zilikatika.
Kwa hiyo wanasema si rahisi, hautapona kiasi ambacho utarudia kama ilivyokuwa, haitawezekana. Lakini pia na mimi naamini itawezekana kurudia nilivyokuwa, japokuwa haitakuwa sana.
Vile vile kama ulivyokuwa mwanzo.
Na kilichokuwa ninaumiza mapema ni kwamba huwa napenda kubatiza na kufanya mahubiri.
Ndio.
Sasa likawa linaniumiza kweli mpaka machozi yananitoka, kwa sababu nilikuwa nasema nitasimamaje kubatiza tena.
Utabatizaje? Ndio.
Nikitafakari machozi yananitoka. Lakini nishukuru Mungu kwa sababu kwa fimbo moja sasa hivi naweza kuanza kutembea. Ilikuwa sio rahisi kwa fimbo moja, nilikuwa na fimbo mbili. Na zile fimbo mbili juzi nimezigawa kwa mtu ambaye si Mwadventista Msabato. Ni binti pia nimekutana naye, amepata ajali na yeye na pikipiki akakatwa mguu mmoja.
Ukabaki na moja.
Nikakuta yeye ana fimbo za miti.
Za miti zile za mchongo.
Ikabidi nimpe hizi za vyuma kwa sababu za vyuma ni ziko strong alafu ni nyepesi.
Ziko strong. Ndio.
Ikabidi nimpelekee na kuwa Mwadventista Msabato, na ukweli amekiri kwamba Limemgusa tendo hilo, akaanza kupenda kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii maana zile singekuwa na uwezo wa kuzinunua kwa sababu ni 120,000.
Ndio.
Sasa juzi ninakuja kwenye semina hii nikasema siwezi kuja bila gari yangu.
Sawa, ndio.
Ndiyo sasa jana nikalipa gari Mwanza. Namaliza kulipa gari na kuja na dereva ambaye alikuwa ananisafirisha tena.
Nalipia matengenezo ya gari au ushuru?
Ni gari tu nimemaliza kulipia nani pesa ya kununua kiasi na nina deni la pesa kama milioni karibu 2.
Ndio.
Alafu sasa nafika njiani tena tukapata ajali.
Kwa hiyo gari kumenunua ni mpya.
Nilikuwa nimenunua gari tu ya shirika fulani, ilikuwa iliishatumika, lakini iko chini ya mtu aliyeinunua sasa kwenye showroom yake, akaniuzia jana.
Ya imeshatumika. Lakini ndio. Ndio. Sawa.
Sasa ananiuzia, tunafika hapo kuteremka kutoka Usagara, lori ikamshinda mtu.
Ilikuwa na mzigo.
Ilikuwa sijui ilikuwa na mzigo, sijui haikuwa na mzigo. Ile lori na yenyewe ikaja upande wa dereva, ikapiga kwenye mlango wa dereva, ikapiga kwenye tairi ya mbele kwa upande wa dereva, gari tena ikayumba, tukaenda pembeni. Kwa hiyo gari jana pia ikawa imepata shida, tukuanguka chini, tukabidi tusimame, tukaangalia gari, tukakuta kuna sehemu imebonyea, sehemu nyingine imepasuka.
Lakini hamkuanguka chini. Huyu wa lori alisimama
Yule wa lori hakusimama, aliendelea na safari, na ilikuwa kama saa 1:30 za jioni.
jioni. Kwa alihisi hawezi, hakuna mtu aliyemuona.
Na kuna walimuona watu tena wakaja kutupa pole, wakasema huyu jamaa ametoka kule juu anaendesha zigizaga, hana utaratibu.
Hata namba za gari hamkuzijua.
Sasa ndiyo hilo ni sawa na haya aliyokuwa anahubiri Pastor Beatus Murozi.
Ndio.
Unapokutana na jambo ambalo linakuchanganya unaishia kushangaa.
Ndio.
Maana tulibaki tunajiuliza na hili tena,
Na hata wale walioshuhudia hawakuchukua namba.
na walioshuhudia na wenyewe walichanganyikiwa, walibaki wanakuja kutupa pole tu, wanashangaa. Mimi nilibaki ndani ya gari, wanaangalia tairi, wanaangalia gari ilivyo. Mimi nilibaki najiuliza, why God? Kwa nini hili tena Mungu? Yaani gari tu hata sijafika nyumbani ndio nimeitoa leo. Tena tunapata ajali njiani.
Ndio.
Kwa hiyo hilo likawa limenipa wakati mgumu.
Ehe, sasa mchungaji, kutokana na ajali hizo ulizopata na matukio yaliyokupata, unataka kutuambia nini sisi tujifunze nini?
Ya kwanza mimi na mshangaa Mungu, lakini pia linaniimarisha katika imani yangu, na ninahisi kuna mambo mengi Mungu na mimi ananitafuta kwayo, kwamba kama shetani anavyojitahidi sana kutafuta maisha yangu, nimeshagundua yeye alishashindwa kwanza.
Ndio.
Hilo tu ndio ninapata uhakika kwamba shetani kwangu alishashindwa.
Amina.
Hilo ni la kwanza. La pili, Mungu pia anaendelea kuimarisha imani yangu, kuendelea kumtegemea, kwa sababu kuna vita ambavyo unaona kabisa hili haiwezekani.
Ndio.
Mfano hata hii, wakati nawekewa kwenye mguu huu wa kwanza, watu walikuwa wanajua sitatembea huu mguu wa kwanza. Lakini baada ya kutoka hapa Igunga, nimefika Muganza, nimebatiza watu ambao sijawahi kubatiza hapa Igunga. Na bado mguu ulikuwa umetoka kama vyuma 10, 13. Huu na wenyewe una vyuma 10.
Ndio.
Sasa sioni maajabu kwa sababu bado nina uhakika, kwa sababu nimeanza kutembea na fimbo hii moja, nina uhakika na bado tarehe 1 nina mahubiri. Nataka nianze mwaka huu, hii kauli mbiu inayofundishwa miaka 5, I will go.
Okay.
Nataka nianze tarehe 1 na kuhubiri mahubiri ya wiki 2 ambayo pia ninafikiri lazima nifanye kwamba nina kitu cha kumshukuru Mungu. Maana sasa kumshukuru Mungu sina fedha za kumupa, na hata hivyo sio wa kuhonga hela, lakini nafikiri cha kufanya ninapoanza kusimama bado nisimame kwenye kibeta nitangaze habari njema.
Ndio.
Ndicho ninachoona naweza nikafanya. Lakini kwa hali halisi napenda tu yeyote anayeweza kutazama hii video au masimulizi haya, lazima tuamini kwamba Mungu ni Mungu wetu anayeokoa na yuko hai, na mimi nimemuona katika zoruba hizi, nimeendelea kumuona.
Yupo. Na yuko hai na anafanya kazi.
Maana hata hiyo gari nilikuwa nimechukua kwenye mkopo. Sasa jana ndio hilo lilikuwa imeondoka. Na vile vile nakiri kwamba Mungu kama watu tungemtegemea, kumbe hakuna jambo ambalo lingemshinda. Kuna mambo mengi yanatushinda na tunapata matatizo, tunafika kipindi tunaona kama Mungu ameshindwa, lakini pale ambapo hata madaktari wanainua mikono ndipo Mungu anaonekana. Kwa sababu daktari aliyenifanyia mguu huu wa kwanza, yeye alikuwa ameshasema kuliko kunikata mguu, nafuu achukue mfupa wa mkono mmoja au wa hapa nyuma mwingine, au aunge huu mguu, lakini asinikate mguu.
Aweke.
Na nimekuwa nikiwa na uhakika kwamba kwa hakika Mungu ndiye anayesimama katika maisha yetu.
Na kama watu wote wangeelewa kama ndiye anayesimama katika maisha yao, hakuna haja ya kukwepa kumtumikia.
Familia wanalichukuliaje hili swala?
Familia, mimi ninachoamini hasa kwa sababu mke wangu ndiye amekuwa akiniuguza kwenye hasa hasa hii ajali ya pili, amehusika sana na nimshukuru hakukata tamaa.
Ndio.
Yeye anaona ni la kawaida, kwa sababu hata yeye mwenyewe nimemfundisha pikipiki mwaka huu. Kuna pikipiki alilia hizi za wanawake akanunuliwa, na yeye siku ile napata ajali alikuwa na siku tatu, na yeye ametaka kugongwa na hizi tregita. Tregita kumbuka hizi za huku Igunga, maana ndipo anafanyia kazi kama mwalimu, hazina indicator.
Ndio.
Ikamchanganya kwenye lami, ikampiga kikumba, kaanguka kwenye mtaro. Ilikuwa ni Jumanne, alafu mimi Jumamosi ndio nikapata ajali ya kuvunjika mguu. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye hata hivyo hawezi kusema lolote tofauti na kuelewa kwamba ni majaribu tayari.
Kwa hiyo
Kwa sababu pia yani familia wanaelewa kabisa tuna vita.
kuna vita kati ya shetani na uovu.
Tuna vita kati ya wema na uovu, na hii vita hatuwezi kuishinda bila maombi.
Asante sana.
Kwa sababu kama hiyo wiki alipasa kufa mke wangu. Kwa sababu aliyegongana na tregita na aliyegonga mbuzi, aliyepasa kuumia ni aliyegongana na tregita. Lakini maajabu yeye hakuumia, mimi niliyegongana na mbuzi ndiye nikaumia. Kwa sababu hiyo na yenyewe yawezekana Mungu aliona kwamba huenda mimi ndiye nitastahimili, yeye huenda singestahimili.
Ndio.
Kwa hiyo au yeye ndiye angeweza kunihudumia, huenda mimi nisingeweza. Kwa hiyo vyovyote vile ninafikiri kuna kitu ambacho Mungu anaona mbele kuliko tunavyoona. Na ndio maana katika maisha haya hakuna kinachopaswa kutufanya tukate tamaa.
Asante sana.
Yeah.
Basi nikushukuru sana mchungaji, na niombe uendelee na kazi ya Bwana kama tulivyoitwa.
Asante sana mwalimu. Asante sana. Ya mimi naamini kwamba tunayaweza yote katika ile anayetutia nguvu. Ni shukuru kwa ushauri wako na kwa kunitia moyo.
Ndio.
Ila pia niseme hili kwa watazamaji kwamba kwa sababu maisha yetu yote yamo katika mawimbi.
Ndio.
Unaweza ukapanga jambo likaenda tofauti, iwe ni katika shughuli, iwe ni biashara, iwe ni katika utumishi. Na hata kama unamtumikia, sio tusome visa vya Ayubu tufikiri kwamba Ayubu ndiye alipasa aliandikiwa hayo. Maana kuna watu wengine ukifika hapo, mfano sasa hivi kuna washiriki wangu baadhi walifika kipindi wanasema huyu mchungaji anarogwa, kuna mkono wa mtu.
Na hata imani
Sasa imefika kipindi mpaka mshirika anakuja kukutia moyo, yeye anakuambia mchungaji hapa sio bure. Na kuna mwingine pia anaweza kukwambia a, wewe ni dhambi zako labda. Lakini nikamwambia Ayubu hajawahi kupita uzoefu akafika kipindi.
kama huu. Basi nikushukuru sana na niombe uvumilivu na tuendelee kuifanya kazi ya Bwana.
Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Na Mungu akubariki, na wewe Mungu akubariki. Asante sana.
Asante.